Pressure. Wanasema wewe ufai, kwako mimi nimenoga. Wanasema wewe ufai, kwako mimi nimeoza. Mbona uko doro, mbona uko doro, hai. Mbona uko doro, mbona uko doro, oh, hai, hai. Bwana, the superstar Walter Chilambo hapo kama kawaida, mshindi wa mwaka jana Bongo Epiq Bongo Star Search. Nipo Dodoma leo, toka majuzi nipo hapa. Leo ndo siku yenyewe ya tukio, nimekuja kuwakilisha, kuwapa ushauri vijana wenzangu ambao hawakufikia nafasi ambayo ninao mimi saizi. Kwa hiyo nimekuja kuwahamasisha, nawaita kwa wingi, nawahamasisha zaidi zaidi, ushauri wa hapa na pale kwa maswali yao, kuwasikiliza, kuwasaidia kwa ambacho watakihitaji, kwa sababu mimi nimejifunza vingi mwaka jana na bado naendelea kujifunza zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawaambia wote, kamua kama kawaida, ndoto zao zitakamilika kama mimi nilivyokamilisha ndoto yangu. Si lazima kushinda, ila unaweza ukapata mwanga ambao utakusaidia leo na baadaye na kesho yake. Asante sana Walter Chilambo. Mbona mpodoro, mbona mpodoro. Tangaza na watu nafikiri kila siku wananisikia. Kama nimetoa tena wimbo mpya saa hizi, watu wazidi kunisikia kila siku na kila siku, na maisha yangu kiujumla yako safi.
Kuna swali ambalo pia limekuwa kwa watu wengi sana kwamba washindi wengi wa Epiq Bongo Star Search baada ya mashindano kuisha waga wanapotea. Hilo unaliongelea vipi?
Ni kweli unachosema, wanapotea na kweli wengi sijawasikia kabisa. Ila nafikiri kitu ambacho naweza kuzungumzia ni ile nia ya mtu. Unajua kuna mwingine anasema tu, bana ngoja nikaonyeshe, kwa sababu anajua labda kufanya, labda kukopi, labda kufanya nini. Ni kweli mtu anakuwa na kipaji, lakini akishapata anaona basi nimeshafanikiwa. Lakini kumbe bado anahitaji zaidi na zaidi. Kama anataka kweli kufanya music, basi aendelee kufanya zaidi na zaidi ili muendeleze yeye na baadaye hata kwa mataifa mengine huko. Kwa hiyo mimi nimejipanga, nataka kuonyesha kipaji changu jinsi nilivyo, kwamba acha mbali na zile ushindi, lakini nina kipaji changu mwenyewe binafsi ambacho nitakitumia vizuri, na nina watu wengi ambao wananisaidia. Nimekutana na watu wakubwa wengi mpaka sasa wananipa ushauri. Umeona, unajua unapotaka kujua kitu lazima ujishushe, uwe chini, kwamba unapotaka kujua kitu ambacho ukifahamu, kitu unachokijua mwenzako ni kikubwa sana ambacho wewe huna kabisa. Kwa hiyo nashukuru mpaka sasa navijua vitu vingi na imani nitafika mbali. Mungu atanisaidia. Sitaki kuwa kama wale waliopita.
Niambie kitu kimoja ambacho nadhani itakuwa ni watu wote waweze kujifunza. Naweza kusema wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa successful sana kupitia mashindano haya ya Epiq Bongo Star Search na watu wanaiona hiyo. Siri ya mafanikio yako kuendelea kudumu ni nini?
Kwanza kama nilivyosema, kwanza heshima kwanza. Kitu hichi, unajua heshima popote pale. Ukishajiheshimu mwenyewe na kujua nini unachokifanya, watakuheshimu watu. Kujishusha, kutaka kujua kitu ambacho sichokijua kwa mwenzio ambaye anafahamu. Kujifanya mjinga tu kwamba bana mimi hiki kitu sijui. Watu wengi wanaona huyu akinielekeza atajiona yeye ni aje, lakini kumbe wewe huna hicho kitu na unahitaji msaada, ila unataka unaonekana unajua wakati hujui. Kitu kingine pia ni ile, sio nisemeje, watu wengine wanakuwa na uoga. Wanakuwa na uoga kwamba mimi napenda kusema kwamba uoga wako ndio umaskini wako. Hiyo Watanzania tunaona tunayo. Mtu anakuwa muoga kwamba nikifanya hiki kitu yani kwenda kwenye mashindano, uongo bwana, ngoja nitulie, tunaogopa na pale noma. Lakini kumbe ndio jinsi wewe unavyoshindwa kuendelea mbele. Umeona? Kwanza nakumbuka mbali sana. Yaani mimi mwenyewe nimekumbuka mbali sana mwaka tu uliopita tu, kabla hata sijashinda, hata kabla mashindano hayajaanza. Kwa hiyo nilivyoona hivi wenzangu wamekuja, nimekumbuka mbali, nakutana na nyie tena kwa mara nyingine, sababu kila mtu hapo katikati alikuwa na mambo yake. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi, vikwazo vingi, majaribu ya hapa na pale, lakini nimejaribu kushindana nayo kwa sababu mimi namwamini Mungu. Kwa hiyo na imani yeye nikimuomba ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo nimekutana na vingi, huyu anasema hiki, anasema hiki, huyu anajua zaidi, mwingine unajua kila mtu anataka kuwa juu. Lakini nilichogundua mimi kwangu ni kujishusha, kujifanya mjinga kwamba hapana, mimi nafanya kitu changu. Watu wachache watakao nielewa ndio watakao nisaidia mimi. Unaona? Kwa hiyo huku ni tight, sio si, ni tight. Kwenye muziki kama kweli mtu anakuja kwenye music basi aingie kweli. Ila issue ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu gani? Ukishindwa sasa kujituma wewe mwenyewe kama wewe, utaiona ngumu sana.
Lakini ukijituma ni kazi rahisi tu.
Kuna vijana wote ambao wanashiriki this time kwenye Kamua Epiq Bongo Star Search wajitume.
Wajitume na wakamue kweli. Sisi tulifunguka, wao wakamue.
Usifuge hofu na woga, tama usikate, hata wakisema mimi kwache. Ahe, sipaswi kwa nawe, hawajui unanipa ni nini date. Again and again na tena unapondaga ushaniroga we. Again and again na tena unapondaga umeshaubeba. You and I, stoki singoki, nitaongeza love na utadata. You and I, wakopi wapesti maneno ila misi tokwacha. Wanasema wewe ufai, ai, kwako mimi nimenoga. Wanasema wewe ufai, ai, kwako mimi nimeoza. Mbona upo doro, mbona upo doro, ai, mbona upo doro, mbona upo doro, ai, ai.
Bwana, kitu kama hicho. Walter Chilambo hapa.
Hala.